Shalom shujaa wa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako, mpango wa kukustawisha, mpango wa kukuongeza. Najua Mungu ninayemwamini ni Mungu anayefurahia kuona mafanikio yako. Yeye anajivunia kila hatua kubwa unayoipiga ya kuendelea mbele. Na ndiyo maana yeye anatufundisha neno lake kusudi tuelewe wajibu wetu, ili katika kutekeleza wajibu wetu tuweze kumruhusu yeye atusaidie kufikia hayo mawazo, kufikia hiyo mipango mizuri aliyoweka juu ya maisha yetu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunaona katika neno lake Mungu anatuambia kwamba tunatakiwa tusifuatishe namna ya dunia hii. Sasa kuna vitu viwili ambavyo ni msingi kuvielewa katika andiko hili. Jambo la kwanza ni lazima tuelewe kuna namna ya dunia. Kuna namna ambapo dunia inaendesha mambo, na sisi kama wanadamu tumejifunza hiyo namna kutokana na kuishi duniani. Kuna namna tumejifunza ya kukabiliana na magonjwa, ya kwamba kila mtu anapoumwa tunajua aidha ataenda kwa mtishamba fulani au ataenda kutumia dawa fulani. Hivyo ndivyo namna dunia inavyokabiliana na magonjwa. Kuna namna ambavyo dunia inakabiliana na changamoto za kiuchumi. Kila unapokutana na changamoto za kiuchumi, basi unafanya biashara namna fulani. Muda mwingine wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda kuomba msaada, mikopo na namna mbalimbali. Hiyo ndio namna dunia imetufundisha kuhusu kukabiliana na changamoto za kiuchumi na mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha. Kwa hiyo kuna mfumo ambao dunia imefundisha watu kuhusu kukabiliana na changamoto mbalimbali. Lakini neno la Mungu linatuambia siku ya leo ya kwamba kwanza tusifuatishe namna ya dunia. Ina maana wote tunakutana na changamoto, lakini mara tu tunapokutana na changamoto, kabla hatujafanya kama vile ambavyo tumezoea watu wa dunia wanafanya, kwanza tuanze kuangalia neno la Mungu linasemaje. Tujiulize kimtazamo wa kimungu neno linasemaje, alafu kisha kutokana na ule mtazamo wa neno la Mungu ndio tuchukue hatua. Ndio maana anasema bali mfanywe upya, mgeuzwe fikra zenu. Ina maana ya kwamba kupitia neno la Mungu tunatakiwa tugeuzwe namna tunavyokabiliana na changamoto. Tuchukulie mfano. Tunafahamu ya kwamba mtu yote anayeumwa, njia rahisi ya kupata afya ni kwenda hospitalini na kupata tiba. Na hiyo ndio namna ambayo ulimwengu umetufundisha. Lakini nataka nikupe changamoto kidogo ya kufikiria katika dhana hiyo, ya kwamba piga picha, miaka kadhaa kulikuwa kuna changamoto ya korona. Changamoto ya korona ilipokuja, tulifahamu ya kama ni ugonjwa ambao ulikuwa hauna tiba. Kama watu walikuwa wamejijenga katika mawazo ya kwenda hospitali tu, je, mtu akipata korona hiyo ilikuwa ina maana gani kwake? Kwa lugha nyepesi, tulikuwa tunaambiwa ukipata korona wewe hutakiwi kupona, unatakiwa ufe. Lakini neno la Mungu linatupa njia nyingine ya kukabiliana na magonjwa, na hiyo njia ni njia kupitia maombi. Tukitumia jina la Yesu katika maombi tunapata uzima. Na ndiyo maana hata ilipokuja changamoto ya korona, watu waliomjua Mungu bado wao hawakutetereka, walibaki katika imani, kwa sababu walijua ya kwamba kuna njia nyingine ya kukabiliana na ugonjwa ambao dunia haifahamu, na hiyo ndiyo njia inayofanya kazi kwetu sisi. Ndiyo maana hata sasa watu wa Mungu wanaomjua Mungu wao wanapokutana na changamoto za kiafya huwa wanaenda mbele za Bwana kwa maombi na Mungu anawapatia uponyaji. Tunapokutana hata na changamoto za kiuchumi, ni lazima tuelewe ya kwamba jambo la kwanza la kufanya kabla hujakimbilia kuchukua huo mkopo, kabla hujakimbilia kufanya biashara, lazima uende kwenye neno la Mungu, ujiulize Mungu anasemaje kuhusiana na changamoto kama hii. Pili, maelezo ambayo neno la Mungu linakupa yapeleke mbele za Bwana kwa maombi. Alafu yeye atakupa hekima. Kama unatakiwa uchukue mkopo, basi uchukue mkopo gani, wapi ukachukue, na namna gani utatumia hiyo fedha ambayo unaipata. Lakini kama anafungua mlango mwingine, atakwambia usifuatilie swala la mkopo, nitakufungulia mlango mwingine wa kupata utatuzi. Ukiangalia katika Biblia tutasoma habari za baba yetu Isaka. Neno linasema kipindi kile anakaa Gerari kulikuwa kuna ukame, na yeye alikuwa amepanga kwenda Misri kwa sababu Misri kulikuwa kuna fursa zaidi ya kupata vyakula na kufanya biashara kuliko pale Gerari alipokuwa anakaa.
Lakini alipoenda mbele za Bwana, Mungu akamwambia usitoke Gerari, maana ni katika fursa hiyo hiyo ya changamoto ambazo wengine wanakutana nazo, umasikini ambao wanakutana nao wengine, hii njaa ambayo unaiona, mimi nitakutajirisha. Na neno linasema Mungu akabarikia kazi yake. Kwa hiyo kile kile alichokuwa anakifanya mara ya kwanza kikaanza kuzalisha zaidi. Hakupandisha Misri, lakini pale pale alipokaa, palipoonekana kana kwamba ni pagumu kuongezeka, ndipo palipomfanya kuwa tajiri. Ni muhimu kuelewa, tunapokutana na changamoto ni lazima mawazo yetu kwanza yaangalie neno la Mungu linasemaje, alafu kisha tuchukue hatua kulingana na vile neno la Mungu limetueleza. Ndio maana neno linasema tugeuzwe fikra zetu, tugeuzwe namna tunavyowaza, tuwaze sawasawa na neno la Mungu. Na hili ninakuhakikishia, kama ukiwaza kwa usahihi, basi utatenda kwa usahihi, na siku zote utakuwa mwenye faida katika kila unalolifanya. Kama umebarikiwa na somo hili, basi nataka tumalize kwa maombi ya ukiri wa pamoja. Haya ni maombi ambayo tunakiri kwa pamoja. Tafadhali hebu rudia nyuma yangu. Sema: asante Baba yangu wa mbinguni kwa neno lako. Maana ni kwa neno hili mawazo yangu yanakuwa thabiti kuelekea wewe. Mimi ni mshindi na mwenye afya tele. Maana vile neno lisemavyo ndivyo nilivyo mimi. Amen.